Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi tunamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho kimepita. Tutaendelea tena na kipindi kingine cha shule ya Jumapili. Naomba ufunike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, maana wewe ni mwaminifu katikati ya maisha yetu. Umetupa kibali tena siku ya leo tuwemo hemani mwako, Mungu wetu uliye mwema, kwa ajili ya kukuabudu mfalme wa pekee. Maana tangu watumwa wako tumeingia hemani mwako, endelea kutuhudumia mahali hapa, Mungu wetu uliye hai. Zaidi ya yote tena, tunapoanza kipindi hiki cha pili, anza nasi mfalme wa pekee. Roho yako Mtakatifu akatuhudumie mahali hapa. Kanene na moyo wangu, kanene na kusanyiko lako, Mungu wetu uliye mwema. Onekana Baba yetu uliye mkuu. Najiacha mikononi mwako, katuhudumie kupitia damu ya Yesu, nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tuko kwenye juma la 14. Juma la 14. Kichwa chetu cha somo kinasema mjumbe wa Agano Jipya. Mjumbe wa Agano Jipya. Kweli kuu inasema Yesu mjumbe wa Agano Jipya aliyetumwa ulimwenguni, kila ampokeaye atamfurahia. Mstari wetu wa kukumbuka utatoka Malaki 1b, ile Malaki 3:1b. Maandiko yetu ya somo ni Malaki 3:1 hadi 5. Somo letu lina vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kinasema Yesu mjumbe wa Agano Jipya. Kipengele chetu cha pili kinasema maagano baina ya Mungu na mwanadamu. Kipengele chetu cha tatu kinasema agano la Mungu baina ya mtu mmoja kwa ajili ya ulimwengu wote. Hili hapa ndo somo letu la leo. Kama kuna mtu ana kitabu cha Sunday School unaweza ukafungua kama upo, ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Nishasoma kweli kuu inasema kwamba Yesu mjumbe wa Agano Jipya aliyetumwa ulimwenguni, kila ampokeaye atamfurahia. Kwamba tunaposema mjumbe wa Agano Jipya, kwamba tutaenda kuona kwamba tutajifunza habari za Yesu Kristo. Kwenye mstari wetu wa kukumbuka ile Malaki 3:1b, tusome kwanza kwenye mstari wetu wa kukumbuka. Fungue Biblia zetu kwenye Biblia. Kuna mtu ana Biblia huko? Bwana asifiwe. Malaki 3b. Malaki, nitasoma Malaki 3b anasema atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Huu ndio mstari wetu wa kukumbuka. Nimesema Malaki 3b. Taanza kwenye utangulizi. Utangulizi, katika juma lililopita tulijifunza somo la mjumbe mkuu wa Mungu, kwamba ujumbe mkuu wa Mungu yaani Yohana Mbatizaji na mtengeneza njia Masihi. Lile wiki tuliyojifunza Jumapili iliyopita tulijifunza habari mjumbe mkuu wa Mungu. Tulielezea sana habari za Yohana Mbatizaji kwamba yeye alikuwa mtengeneza njia, alitangulia kwanza yeye, alafu angefuatia Yesu Kristo. Tulijifunza Jumapili. Hapa tunaona kwamba somo la leo tunajifunza kuhusu Masihi.
Mwenyewe ambaye ndiye mjumbe wa Agano Jipya, ambaye Nabii Malaki anamtaja kama mjumbe wa Agano Jipya, ambaye Nabii Malaki anamtaja kama mjumbe wa Agano amefurahiwa. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza habari za Yesu Kristo kwamba yeye ndiye mjumbe wa Agano Jipya. Yeye alikwisha kutabiriwa na manabii kabla ya yeye kuzaliwa, kwamba walikuwa wanatabiri kwamba atakuja kuzaliwa Masihi, atakuja kuwakomboa wana wa Israeli. Kwa hiyo alikuwa anatabiriwa kabla ya yeye Yesu hajazaliwa. Kwa hiyo unabii ulikuwa unatabiriwa kwa habari za Yesu Kristo. Hapa tunaangalia kwamba anasema kwamba anasema angalieni, anakuja baada ya miaka 400 ya unabii wa Malaki. Kulikuwa na ukimya uliokuwepo wa ulitawala, kwamba ulipita muda mrefu neno la Mungu, watu walikuwa manabii walikaa kimya kwa muda mrefu wa miaka 400, kwani miaka 400 kulikuwa kuna ukimya, kulikuwa manabii wametulia, habari za Mungu zilikuwa hazisemwi kwa muda mrefu. Kwa hiyo pale kulitokea kuna ukimya mrefu mno, lakini nabii tena Malaki akaanza kusema kwamba atakuja Masihi, akaanza kutoa unabii kwamba atakayekuja ni Yesu Kristo ambaye alikuwa anatabiriwa kwa habari za Agano Jipya, kwamba yeye ndiye atakayekuja kuwaokoa na kuwakomboa wanadamu kutoka kwenye utumwa, maisha waliokuwa wanaishi maisha ya kutokumpendeza Mungu. Kwa hiyo tena atakuja Masihi ambaye ataanza tena kunena habari za Mungu kwamba watu watengeneze maisha yao, wamkubali Mungu, wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Yesu alishakuja kwa mara ya kwanza, alikuja kama mkombozi kuwaokoa watu kutoka kwenye maisha ya dhambi. Tena atakuja mara ya pili. Akija mara ya pili haji tena kama mkombozi, akija anakuja kuhukumu ulimwengu. Amina.
Amen.
Kwamba mara ya kwanza ameshakuja Yesu ameleta wokovu, amekuja akajitoa akafa msalabani kwa ajili ya maisha ya kila mmoja. Kwa hiyo kila atakayemwamini huyu Yesu atapokea ukombozi. Lakini kwa mara ya pili akirudi, anakuja kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu kulingana na maisha ya watu kama hawajampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini kama mtu amemkubali huyu Yesu, amemfurahia kwa ujio wake ambao amekwisha kuja, amempokea, kwa hiyo tena yeye hukumu haiko juu yake. Twende kwenye somo lenyewe. Yesu mjumbe wa Agano Jipya. Yesu mjumbe wa Agano Jipya, tunasoma ile Malaki 3:1-5. Malaki 3:1-5. Aliyepata naomba usome.
Malaki 3 mstari wa kwanza, Malaki 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 nasema, Angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Mstari wa pili. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Mstari wa 3. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wa 4 mstari. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Mstari wa 5. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi Na juu ya wazinzi, na juu yao waapao kwa uongo, na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Amina. Hili ni neno la Mungu ambao Malaki alikuwa akitoa unabii kwamba anakuja Masihi ambaye atakuja kunyosha mapito na kutengeneza maisha ya watu kwamba wamgeukie Mungu na kumwelekea yeye. Kwa hiyo tunajifunza habari za Yesu Kristo. Nikianza kwamba Yesu mjumbe wa agano jipya, asema nini maana ya agano? Kwamba ninaposema kwamba Yesu Kristo ni agano, kwamba Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Nini maana ya agano? Kwamba agano ni mapatano baina ya watu wawili, vikundi viwili vilivyothibitisha masharti, makubaliano yao juu ya jambo fulani. Inategemea kama mtu ametimiza au amevunja maagano yake. Maagano, anasema maagano ya Biblia yalitiwa muhuri aina fulani kama ushahidi, kama vile Ibrahimu na mfalme wa Amaleki, Yakobo na Labani, Daudi na Jonathani. Kwamba tunajifunza kwamba tunaposema agano, kwamba agano ni kitu gani? Kwamba agano ni kitu ambacho mnapatana kwamba nitatakiwa tufanye jambo fulani, kwamba ni watu wawili au inakuwa ni mtu mmoja, kwamba au ni vikundi, kwamba tumepatana tutafanya jambo fulani. Kwa tukishaweka mapatano yale hayatakiwi kuyavunja, kwamba sasa tumekubaliana kwamba kulikuwa wanapoweka yale mapatano yalikuwa yana masharti kwamba hili tunalolidhamiria kulifanya haitakiwi mtu alivunje, kwamba aende kinyume, kwamba sasa mimi tumepatana, labda hili inatakiwa litendeke hivi, inafika kipindi tena mtu anabadilisha. Kwa hiyo tunajifunza kwamba wakishaweka mapatano walitakiwa kuzingatia yale masharti ambayo yalikuwa yanatolewa. Hapa tunajifunza kwa mfalme, tunaanza kwa Ibrahimu na mfalme wa Amaleki, kwamba walipokuwa wamewekeana yale mapatano kwamba jambo hili ninaomba lisifanyike hivi, yalikuwa yanatokea yale makubaliano kwamba sawa, tumekubaliana na tuzingatie yale mapatano ambayo walikuwa wamepatana. Tunajifunza kwamba kwa Yakobo na Labani kwamba nao walikubaliana. Tunaposoma Biblia kwamba huyu Yakobo alienda kwa mjomba wake Labani, alienda kuishi kwa Labani, na Yakobo alijitoa kwa ajili ya kumtumikia Labani, alikuwa akichunga mifugo ya Labani, lakini ikafika kipindi kwamba Yakobo akaweka mapatano. Tukisoma kwenye Biblia kwamba alitengeneza sehemu ile anayonywea mifugo akaweka kama fito, akawa amezichuna. Sasa akapatana na Labani kwamba mifugo itakayozaliwa ikiwa na mistari mistari hiyo itakuwa ya kwangu, itakayozaliwa ikiwa haina mistari ni ya kwako. Wakakubaliana, wakaweka makubaliano yale mapatano kwamba lile patano halikugeuka, kwamba imefika kipindi labda wale mifugo wamekuwa wengi wanaozaliwa wakiwa na zile alama, Labani ageuke akaseme kwamba sasa hii mifugo itakuwa ya kwangu. Kwa hiyo walikuwa wanazingatia sana yale makubaliano yao. Kwa hiyo tunaona kwamba walikuwa hawana kigeugeu. Bwana asifiwe. Kulingana na yale makubaliano waliokuwa wanakubaliana. Nilikuwa nikisoma hapa kwamba walikuwa wana desturi yao, walikuwa wanachinja mnyama pale wanapoweka yale mapatano yao, wanachinja mnyama alafu wanamkata sehemu mbili, wanamweka sehemu mbili, alafu wanaweka pale hii sehemu nyingine inakaa hapo, wanaacha kama kanafasi cha kupita. Kwa hiyo ilikuwa kwamba akishachinjwa yule mnyama na kukatwa, kwa hiyo akipita pale anakuwa anasema kwamba haya makubaliano tuliyopatana leo, kama jinsi huyu mnyama alivyouawa na tukamkata vipande viwili, na wewe ukienda kinyume utauawa. Bwana asifiwe. Niko pamoja.
Maagano yao au mapatano, kwamba lile walioliweka lazima liwe hivyo. Ulikuwa hamna mtu wa kugeuka na kuelekea kwingine kinyume na yale makusudi ya Mungu. Ndivyo walivyokuwa wakifanya wenzetu, kwamba yale waliokuwa wanakubaliana kwamba mtu asiende kinyume na kutenda kwa yale waliokubaliana, kwamba ilikuwa ni lazima wafanye hivyo. Sasa tuende hapa kwenye kipengele chetu cha pili, kwamba agano baina ya Mungu na mwanadamu. Tuangalie agano la Mungu baina ya mtu mmoja kwa ajili ya ulimwengu wote. Hiki kilikuwa kipengele chetu cha kwanza, kwamba Yesu mjumbe wa agano jipya. Kwa hiyo tunajifunza kwamba huyu Yesu yeye alikuja kwa ajili ya wanadamu wote, kwamba alikuja kwa ajili ya wanadamu wote. Twende hiki kwenye kipengele chetu cha pili, kwamba agano la Mungu baina ya mtu mmoja kwa ajili ya ulimwengu wote. Hapa tunaangalia kwamba kipengele A, agano la Mungu na Nuhu, kwamba Mungu aliweka agano na Nuhu. Hapa tulikuwa tunaangalia kwamba agano la Mungu baina ya mtu mmoja kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tunaona kwamba agano la Mungu na Nuhu, kwamba hili lilikuwa agano la kwanza nalo lilikuwa kwa wanadamu wote. Asili ya agano lile lilikuwa katika neema ya Mungu na ilitegemea neema ya Mungu. Kwa hiyo tunaangalia hapa kwamba tunajifunza habari za Nuhu, kwamba Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina. Alimpa maagizo au alimpa agano kwamba unatakiwa kutengeneza safina, maana mvua itakuja kunyesha hapa kwenye ulimwengu, mvua itanyesha. Kwa hiyo cha msingi utengeneze safina na kuambia watu kwamba mvua itakuja, uwe tayari. Kwa hiyo akawa ameongea na Nuhu kwa ajili ya watu wote, kwamba yule ambaye angekubali kumsikiliza kwamba Nuhu alikuwa anahitaji nini, kwamba Mungu alikuwa amemtuma Nuhu kwa ajili ya ulimwengu, kwamba ilikuwa ni neema, kwamba yule atakayesikiliza yale maagizo ambayo anayatoa angesalimika kwenye ile gharika. Amina. Kwamba asingeangamia, kwamba angesikia ile sauti ya Nuhu ambaye Mungu alikuwa amempa, amemsikizisha kwamba aseme na watu kulingana na maisha yao. Walikuwa wanaishi maisha ya kutokumpendeza Mungu, maisha yalikuwa hayampendezi Mungu kwenye maisha yao, walikuwa wamejichanganya. Kwa hiyo Mungu akaweka mlango kwamba atakayesikia sauti hii, atakayekubali hatakufa kwenye maji. Ile ilikuwa ni neema tu ya Mungu kwa ajili ya wanadamu, lakini kuna wengine hawakusikia, hawakumsikiliza Nuhu, waliona kama anayechekesha tu. Kwanza walikuwa wanaona kwamba mvua gani itakayokuja kunyesha mpaka ijaze dunia au ituue sisi. Wakawa wanaona kama ni kitu cha kawaida sana. Hawakusikia, waliona kama mtu anayeigiza, anachekesha. Kwa hiyo tunasoma kwenye Biblia kwamba wengine waliendelea na maisha yao ya kawaida, walikuwa wakinywa na kulewa, walikuwa wakioa na kuolewa, yaani waliona kama Nuhu anachoongea hakitatimia. Bwana asifiwe. Waliona kwamba hakitatimia, lakini kumbe wangemsikiliza Nuhu, wangekubali yale maelekezo, wasingeangamia wengi. Lakini kwa sababu ya kutokutii na kutokujali iliwasababishia kuangamia kwenye maji. Hawakutii sauti ya Mungu. Nasema ilitegemea neema ya Mungu, walitimiza kwake. Anasema alama ya upinde wa mvua ilikuwa ni ushindi ambao ulithibitishwa agano. Kwamba tunajifunza kwamba watu wa Mungu walikuwa watu wa kipindi kile cha Nuhu, walipokuwa mvua imenyesha, watu wengi wakazama kwenye maji, watu wengi walikufa, lakini Mungu akaweka agano lake kwamba hatakuja tena kugharikisha kwa maji. Akaweka agano kwamba kutakuwa na upinde Kwamba ikitokea labda mvua itakuwa kubwa mno tena ikasababisha maafa, kwa hiyo upinde unatokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Ni hivyo au sio hivyo? Darasa tuko pamoja? Naona kama mmezama kweli kweli. Kwa hiyo Mungu anaweka nini? Agano. Na tangu aliposema kwamba hata kuja kuigarikisha tena, haijatokea. Lile analoliweka linakuwa linaenda hivyo hivyo kama alivyofanya. Yeye sio kigeugeu kama sisi wanadamu. Maana mtu anaweza akakwambia sitafanya, lakini anageuka na anafanya. Kwa hiyo Mungu wetu yeye si kigeugeu, akishasema lile lazima atalitimiza. Amina. Kwa hiyo yeye akiweka agano lake alikuwa anaweka kwamba yeye anachotaka kwamba watu wamgeukie yeye, kwamba warejee kwake. Mungu wetu ni mzuri, anatupenda mno. Kwa hiyo sisi wanadamu ndio tunakuwa tunaenda kinyume na makusudi ya Mungu. Hapa nitasoma kwamba Mungu pia anaeleza kwamba alikuwa na mpango wa kuwaokoa wanadamu. Mpango huo vile vile uliwekwa juu ya msingi wa agano lililokuwa na asili ya neema ya Mungu. Kwamba Mungu yeye alikuwa na mpango wa kuwaokoa wanadamu. Alikuwa hapendi hata mtu aangamie. Ndio maana aliweka mpango wake kwa Nuhu kwamba atengeneze safina. Yule atakayesikia ataokoka, hawezi kuangamia. Ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ulikuwa sio kuangamiza wanadamu. Na kwa kipindi hiki kwamba mpango wa Mungu hapendi hata mtu aende jehanamu. Mungu anatamani kuona kila mtu akitubu na kumwelekea yeye, kwamba akaurithi ufalme wa mbinguni. Ndio mpango wa Mungu. Mungu wetu anatuwazia mema kila siku. Amina. Mungu hatuwazii mabaya. Yeye siku zote anamwazia mwanadamu mema tu, kwamba kusudi lake watu wamgeukie. Kipengele chetu cha pili kinasema agano la Mungu na Ibrahimu. Hapa tulikuwa tunaangalia agano la Mungu na Nuhu. Sasa hapa tutaangalia kwamba agano la Mungu na Ibrahimu, kwamba Mungu aliagana na nini na Ibrahimu kwa kipindi kile cha agano la kale. Hapa katika mapenzi yake yeye yenye enzi yote, Mungu alimchagua Ibrahimu akamwahidi uzao mwingi sana ambao ungekuwa taifa, wangepokea nchi ya Kanaani kuwa makao yao rasmi. Nao walikuwa chombo cha Mungu cha kubarikiwa ulimwenguni mote. Ukisoma ile Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Ukisoma hapa tunapata habari za Ibrahimu mtumishi wa Mungu ambao tunasema kwamba ni baba wa imani. Ibrahimu ni baba yetu wa imani, kwamba naye alikuwa na agano na Mungu, kwamba Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba yeye atampa uzao mwingi, kwamba atambariki Ibrahimu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba yeye Ibrahimu alisikia maagizo kutoka kwa Mungu, japokuwa alikaa muda mrefu hana watoto, lakini alikuwa anajua kabisa kwamba Mungu amesema naye kitu gani, kwamba Mungu amemwahidi kitu gani. Na tunapojifunza kwamba uzao wa Ibrahimu ndio taifa teule la Mungu, wana wa Israeli ambao walitembea pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba yeye atambariki. Anasema kwamba ile ilikuwa ni neema tu ya Mungu, na akamwahidi kwamba wataenda kuirithi nchi ya ahadi ya Kanaani. Ina maana Mungu alikuwa anasema na Ibrahimu kwamba na yeye akazingatia lile ambalo Mungu amesema naye, kwamba Mungu amesema atanipa uzao mwingi, Mungu atanibariki. Kwa hiyo na yeye akawa ana ile nia kwamba Bwana atafanya, na Mungu alienda kutimiza yale ambayo alikuwa amesema na Ibrahimu. Bwana asifiwe. Kwamba Mungu akishaweka agano na mtu lazima atalifanikisha. Kwamba sasa tunajifunza kwamba wana wa Israeli, Mungu alichagua taifa lao kutembea nao, hakuwaacha. Bwana alitamani kuona kwamba watembee katika ile misingi ya kimungu.
Lakini kwa sababu ni wanadamu, ilikuwa inafika kipindi wakawa wanatenda kinyume na makusudi ya Mungu. Lakini ulikuwa sio mpango wa Mungu kwamba wana wa Israeli waende kinyume na mapenzi ya Mungu. Amina. Nasema kwamba Mungu alithibitisha ahadi yake kwa Ibrahimu kipekee, tofauti na desturi ya wakati ule wa kuchinja wanyama. Kwamba yeye Mungu naye alithibitisha ile ahadi yake ya kipekee. Nimetangulia kusema kwamba hao wengine walikuwa wakichinja mnyama. Si niliongea jamani? Bwana asifiwe. Kuna maswali huku mwishoni nitauliza maswali. Kwa hiyo twende pamoja. Kwamba nimesema kwamba zile au nisema maagano yao walikuwa wakipeana maagano, hata hao wafalme, kwamba walikuwa wanachinja mnyama, wakishamchinja wanamkata sehemu mbili. Kwa hiyo wanapita pale katikati, wanaweka maagano yao kwamba kama tulivyomchinja huyu mnyama, na wewe ukitengua haya tuliyopatana, na wewe utakufa. Lakini tofauti na Mungu, yeye hakuchinja mnyama. Bwana asifiwe. Kwamba Mungu yeye ni anatoa tu maagizo yake. Mwanadamu yeye anatakiwa kutii na kuyafata, sio lazima achinje mnyama kwamba apite katikati. Ilikuwa sio, ilikuwa ni tofauti na huyu Ibrahimu, kwamba yeye hakuchinjiwa mnyama kwamba na yeye apite wapi? Katikati. Bwana asifiwe. Lakini Mungu yeye alimpa tu maelekezo kwamba unatakiwa kuishi na ukiwa na imani kwamba mimi nitatenda. Na Ibrahimu na yeye akasikia, akawa makini kufuata yale maelekezo ambayo Mungu alikuwa amemwelekeza. Na Bwana alienda kujidhihirisha juu yake, na Mungu akampa uzao, japokuwa alikuwa aliusubiri kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Na Bwana alionekana katika taifa lake akambariki. Ndio maana tunasema kwamba Ibrahimu ni baba wa imani, na sisi tunaamini kwamba Ibrahimu alitembea na nani? Na Mungu. Amina. Kwa hiyo tunajifunza nini kwa wakati wetu sisi? Maana hapa tunaongelea habari za kina Ibrahimu, kwamba tunajifunza nini? Tunaposoma kwa habari za Ibrahimu, tumesoma kwa habari za Nuhu, ninajifunza kitu gani kama kanisa la leo? Kwamba kumbe natakiwa nijifunze kusikiliza sauti ya Mungu na kufuata maelekezo yake. Amina. Kwa hiyo nitapona, sitaangamia. Cha msingi kusikiliza Bwana anataka nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu yeye analeta neema kwenye maisha yetu, kwamba neema yake iko katikati yetu. Cha msingi sisi ni kufuata maelekezo yake. Kwa hiyo tunajifunza. Kwa hiyo tunaona kwamba Ibrahimu yeye alipata neema machoni pa Bwana, kwamba Mungu alionekana juu ya Ibrahimu. Na ukiendelea kusoma kwamba Mungu hata Ibrahimu alipokuwa amepewa mtoto, bado Mungu alikuwa anaendelea kumfuatilia aone imani yake kwamba bado anaendelea kumtegemea Mungu au bado ana imani juu ya Mungu. Ndio maana kwake ilikuwa ni wepesi hata kumtoa mwanae Isaka kwamba ili aende akamtoe sadaka kwa ajili ya Bwana, maana alikuwa ameuona mkono wa Mungu ukiwa pamoja naye na alikuwa anamwamini Mungu sana kwenye maisha yake. Amina. Kwamba alitembea pamoja na Mungu. Kwa alikuwa na imani na Mungu kwamba Mungu anaweza katikati ya maisha yake. Kipengele chetu cha tatu kinasema agano kuelekea lengo maalum kwa ajili ya uzao wa Daudi. Hiki ni kipengele chetu cha tatu kwamba agano kuelekea lengo maalum kwa ajili ya uzao wa Daudi. Kwamba baada ya kuimarika kwa taifa la Israeli liliahidiwa nchi ya ahadi na Mungu. Anasema ilidhihirisha hatua nyingine kwa njia ya kutekeleza makusudi ya agano lake, kwamba katika lengo kuu mzao wa ahadi aliyotokana na Ibrahimu ambaye kwa njia yake aliitwa Anasema alitaka kutuma wokovu wake ulimwenguni ili alikuwa Masihi Yesu Kristo. Kisoma ile Mwanzo 12:3-7. Hapa tunaposema agano kuelekea lengo maalum kwa ajili ya uzao wa Daudi, hapa tunajifunza kwamba kwenye uzao wa Ibrahimu kwamba walikuwa wamezaliana wana wa Israeli, lakini agano lingine kwenye habari za mtumishi wa Mungu Daudi, hapa tunajifunza kwamba Yesu alitakiwa azaliwe kwenye ukoo wa Daudi. Yalikuwa ni makusudi ya Mungu kwamba katika lile taifa la Israeli, uzao wa Ibrahimu, lazima mkombozi angezaliwa kutoka kwao. Bwana asifiwe. Kwamba kwenye ukoo huu wa Daudi, kwenye ukoo wa Ibrahimu, yani kizazi chake chote kile tangu mwanzo kuanzia Isaka. Kwa hiyo kwenye kile kizazi chake kwamba lazima angezaliwa mkombozi kutoka kwao ambaye ni Masihi, ambaye atakuja kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Ndio ulikuwa mlolongo wote huu tunavyojifunza. Amina. Kwamba lazima azima ukoo wa Daudi amezaliwa mwana ambaye ni Yesu Kristo. Chipukizi limetoka upande wa ukoo wa Daudi. Yesu Kristo atakuja kuzaliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu, kwamba yeye anachotaka kwamba neema yake ijidhihirishe juu ya wanadamu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kupitia kwenye ukoo wa Daudi Yesu Kristo amezaliwa ulimwenguni, kwamba amekuja kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu na dhambi zao, kuwatoa kwenye maisha yasiyompendeza Mungu. Anasema kwa hiyo Mungu aliandaa taifa la Israeli kwa kumleta Masihi wake kwa njia ya kuchagua mtu mmoja katika taifa hilo. Alimwahidi kwa kutoka katika ukoo wa Masihi atapatikana. Mungu alimpa Daudi ahadi hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alimpa ahadi Daudi kwamba lazima Masihi atazaliwa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alikuwa anaweka mpango na maelekezi kwamba kila kitu kilikuwa kinaenda kwa hatua, kwamba ahadi hii alipewa Daudi kwamba lazima kupitia kwenye ukoo wa Daudi Masihi azaliwe kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu na dhambi zao, akikamilisha kusudi ya agano la Mungu kwa Ibrahimu akiongozwa na agano la Sinai. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kutoka kwa Ibrahimu mpaka Daudi, Yesu amefanyaje? Amezaliwa. Amina. Kwamba Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Huo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwenye kipengele chetu cha 4 anasema Masihi mjumbe wa agano jipya. Masihi mjumbe wa agano jipya, kwamba Yesu ndiye mjumbe wa agano jipya kwa kulianzisha agano jipya lililoanzishwa na yale ya kale. Alishughulikia na taifa pekee, wala halikushughulikiwa na taifa fulani kwa ujumla wake. Baada yake ni agano linalohusu watu binafsi, bali kuja kwa taifa la halijali utii unaotoka na orodha mbalimbali. Amri hizi ziliwekwa sheria za Mungu moyoni mwa watu. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu Kristo yeye hajaja labda kwa taifa fulani au kwa taifa au kwa mtu binafsi. Tunapojifunza kwamba Yesu Kristo amekuja kwa kila mtu. Agano hili tunajifunza kwamba Masihi mjumbe wa agano jipya, kwamba tumetangulia kujifunza waliopita ambayo Mungu alikuwa amewapa maagano yao, kwamba wanaweza walikuwa na agano tu la taifa moja au kwa ujumbe wa mtu binafsi, lakini tunajifunza hapa kwenye kipengele chetu kingine kwamba Yesu amekuja kwa mataifa yote, kwamba ulimwenguni kote Yesu amekuja kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu.
Kwenye maisha yasiyompendeza Mungu, kwamba wageuke na kumwelekea yeye. Amina. Kwamba yeye ndiye mkombozi wa ulimwengu wote. Ujumbe wake kwamba yeye anapasa kwamba sisi tumgeukie Kristo kwenye maisha yetu, tusifanane na wale wa kipindi cha Nuhu. Maana Nuhu alikuwa anatangaza habari kwamba mvua itakuja kunyesha, wakawa wanaona kwamba ni uongo. Hata kwa kipindi hiki Yesu amekwisha kuja, lakini si wote wanaompokea Kristo kwenye maisha yao. Yaani wageuke na kumwelekea Kristo, wanakuwa bado wana mashaka na Kristo huyu aliyezaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba kumfurahia Yesu kwenye maisha yetu, kwamba ameleta badiliko katikati yetu, kwamba kila mmoja anatakiwa kumgeukia yeye. Kwamba hivyo kwa njia ya Yesu Kristo, mjumbe wa Agano Jipya, kilicholeta usuluhishi ni msingi wa Agano Jipya. Yeye ndiye mpatanishi ambaye kwa njia yake Mungu amefanya agano naye, kila ikiwa sadaka, kwamba yeye amefanya agano na Yesu, yeye kuwa sadaka kwa ajili ya watu wamgeukie Kristo. Amina. Yeye ndiye mpatanishi wetu. Yaani Mungu alimtoa Yesu kama sadaka, alimtoa sadaka kwa ajili ya watu wamgeukie yeye, waachane na maisha ya dhambi, wasiendelee kuishi kwenye utumwa, wamwelekee Kristo, wageuke, waachane na maisha ya kuishi kama hayupo Yesu. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza, na sisi tumewekewa agano na Mungu kwamba sisi ametuletea huyu Kristo, kwamba yeye kinachotakiwa yeye Mungu huyu akisema kitu kwamba sisi tunatakiwa kutii na kufuata maelekezo yake. Kwa hiyo amemleta Yesu ulimwenguni. Kwa hiyo cha msingi watu ni kumpokea Yesu, kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Sasa unakuta mtu ameokoka, amempokea huyu Yesu, lakini bado haishi kulingana na neno la Kristo, haishi sawa na neno la Mungu, haishi sawa na Yesu. Ina maana wewe unakuwa unavunja mapatano ya kwako na Mungu. Amina. Sawa kanisa? Kwamba tunatakiwa tutembee, tujivunie huyu Yesu ambaye Bwana ametuletea, kwamba yeye ndiye mpatanishi wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tumkubali kwenye maisha yetu, tutembee sawa na neno la Mungu, tuwaelekeze wengine habari njema za Yesu, wampokee Yesu, wasije wakaenda kuhukumiwa. Amina. Kwamba yeye ndiye mpatanishi wetu, kwamba yeye ndiye anayesamehe dhambi za watu, kwamba yeye ndiye anayetuondolea dhambi, anatusamehe. Kwa hiyo ukitubu tu na kumwamini, basi umekwisha kuokolewa, umesamehewa dhambi, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Sasa kama ya kale yamepita, hutaki kuyarudia tena maisha yale ya zamani. Tuko pamoja kanisa? Tunaishije tena maisha ambayo kwamba hatuko tena na Yesu? Hapana. Tunatakiwa tuwe tunajitathmini sisi wenyewe kwamba je, maisha yangu yanampendeza huyu Yesu? Na tuangalie kwamba Mungu amemtoa kama sadaka na kwamba Yesu alipitia mateso mengi kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Na ukiangalia mpango wa Mungu ulianzia mbali kwa Ibrahimu, ametembea na taifa la Israeli, mpango wake mpaka umetimia kwa Daudi, Yesu amezaliwa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaupenda sana wanadamu, lakini sisi ndio tunakuwa hatuna upendo wa kumpenda Mungu kikweli kweli kwenye maisha yetu. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa tumkubali Yesu kwenye maisha yetu, maana yeye ndiye Mwokozi na yeye ndiye anayetoa baraka kwenye maisha yetu. Yeye ndiye anayetubariki, yeye ndiye anayetuponya, yeye ndiye anayetuongoza kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi maisha ya kumheshimu huyu Yesu. Amina. Tuishi maisha ya kumheshimu Yesu. Hiki kilikuwa ni kipengele chetu cha 4, kwamba Masihi ni mjumbe wa Agano Jipya. Yeye ni mjumbe wa Agano Jipya. Nitaenda kwenye hitimisho.
Asema Malaki alipotabiri juu ya ujumbe wa agano Masihi Yesu Kristo, na ambaye wamefurahia ujio wake mara ya kwanza na ya pili, atakuja kufanya kazi yake ya haki miongoni mwao. Mungu atakuja na kuwabariki watu kwa jinsi atakavyotaka, lakini kwanza anapaswa kusafisha na uchafu wote, uasi na dhuluma ya kiraia, na hatua hiyo itahimiza sana. Kwa hiyo tunaona kwamba yeye Yesu amekwisha kuja mara ya kwanza na atakuja mara ya pili, lakini kwamba atakuja yeye ndiye atakaye kuja kuhukumu ulimwengu, kwamba yeye Yesu anakuja kusafisha, yaani alikuja kusafisha maisha yasiyompendeza yeye, kwamba dhuluma, mambo yasiyompendeza Mungu, kwamba yeye alipokuja mara ya kwanza hapa alipo, kwamba amekuja kuleta ukombozi, kwamba hataki kuona watu wakiishi kwenye yale maisha ya dhambi, lakini akija kwa mara ya pili atakuja kuhukumu. Bwana asifiwe. Sio tena atakuja labda tena mara ya pili tena anakuja kuleta wokovu au ukombozi. Hapana, ukombozi umeshaletwa jamani. Tunaishi kwenye neema ya Kristo. Amina. Kwa hiyo amekuja kuonyesha mwanga na mwelekeo kwamba watu wanatakiwa waishije katika hii dunia, kwamba tunatakiwa kuishi kwa kumheshimu Mungu, tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio karne hii ambayo tuko nayo, kwamba Yesu bado neema yake ipo, ndio maana wokovu bado upo, neema ya Bwana ipo, lakini akija kwa mara ya pili ni hukumu kulingana na maisha ambayo unayoyaishi hapa duniani. Maana kwamba anasema baada ya kifo ni hukumu. Huwezi kwamba ukasema nimekufa nitaenda kutengeneza huko mbele. Hapana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akija mara ya pili ni hukumu, lakini kwa mara ya kwanza ameleta neema yake. Kila atakayempokea amepata uzima, hayuko chini tena ya hukumu. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, asante Kristo, maana umekuwa pamoja nasi. Tumejifunza maneno yako ya uzima. Roho yako Mtakatifu aendelee kutufundisha na kutukumbusha pale tunapoenda kinyume na makusudi yako, Mfalme wa pekee. Ajiacha mikononi mwako Mfalme, na vipindi vinavyoendelea mbele yetu. Bwana wa mbingu na nchi, ukatuhudumie mahali hapa kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Karibu anaendelea.